Kuelekea katika kilele cha siku ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 6 Agasti mwaka huu, mashabiki wa Yanga wananchi wameweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi katika soko la Mavunde lililopo Chang'ombe. Pamoja na hayo, wamefanya utoaji wa vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia kwa wale watoto wenye mahitaji maalum, yani yatima, katika kituo cha Chamwino hivi leo. Ripoti kutoka mkoani Dodoma ni mimi Edita Chiwaligo na mwenzangu Abdulrazak Abu, Uhondo TV.
Kwa majina naitwa Elisha Gwando, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Tunayo furaha sana kuunganika na kufanya usafi katika maeneo mbalimbali hapa Dodoma katika wiki hii, katika kuadhimisha wiki hii ya mwananchi. Zoezi hili linaendelea hapa Dodoma katika matawi mbalimbali. Tawi la Chang'ombe tumekuja hapa soko la Mavunde tumefanya usafi, lakini pia kuna zoezi la kwenda kuwaona watoto yatima na kutoa misaada, na hiyo yote imekuwa ni kawaida ya wiki ya mwananchi kutoa misaada, lakini pia kujitolea kufanya usafi katika taasisi za umma.
Mimi kama mwenyekiti wa soko letu la Mavunde ninasema ni kitu cha kuigwa. Ni wamefanya kitu kizuri, na wiki la wananchi nadhani liwe ni mfano kwa taasisi nyingine ikiwepo na mtani wao na vilabu vingine vidogo vidogo, hata Dodoma Jiji wanatakiwa kutoa mfano kama huo. Wananchi hoye!
Jina naitwa Adija Hamisi, ni mtendaji wa mtaa Chang'ombe Juu, kata ya Chang'ombe. Kwenye swala hili la usafi kwa timu ya Yanga walipojitokeza ni swala la kuiga kwa timu zingine, tunawapongeza na tunafurahi kwamba vijana wa Chang'ombe wanajitoa na wanajituma.
Jina naitwa Zainabu Mikidadi, nasoma kidato cha tatu hapo Chinangali Sekondari. Sisi kama Rahmani, kwa niaba ya wenzangu wote, tumepokea mizigo yenu na tunawashukuru kwa hichi kidogo mlichopata. Tunaamini Mungu atawazidishia, mtuletee zaidi ya hichi. Tunaomba Mungu awabariki, awafanyie wepesi katika mambo yenu na kuendeleza chama chenu hapa Chang'ombe. Asante.